Yupo hapa kwenye sports. Hivi tunazihesabu kwa staili gani leo?
Wewe fuata utaratibu winga.
Unajua Mr. Jamal leo ameipania sana Arsenali.
Mimi kwanza ni clear interest kabisa. Mimi ni Arsenal fans. Yaani mimi ni mshabiki.
Kwa hiyo wewe una maumivu
Mimi ni mshabiki. Kutokana na maneno ya Hassan.
Ehe.
Kutokana na maneno haheshimu mpira.
ya Hassan.
Mimi nina mapenzi lakini na respect football. Ni wanaume 22 wanapambana uwanjani. Usishushe mtu, usipandishe mtu. Twende kwenye dakika 90 hata kama rekodi zinambeba, lakini kuna dakika 90.
Hassan, vipi?
Mimi niko vizuri, niko salama na kwa kuanzia tuanzie.
No, twende taratibu.
Ehe.
Alafu Hasani ana maumivu makali sana.
Huko ngoja kwanza.
Hebu imagine unashabikia Arsenal, unashabikia Simba au Yanga, hali yako ikoje?
Hassan, uko vizuri?
Mimi niko salama. Mwache wa Jamali aongee.
Ngoja, una pressure.
Mimi sina pressure, niko salama kabisa.
Pressure iko sawa.
Kabisa kabisa.
Sukari
Ah, sina sukari bwana.
hauna. Kwa hiyo uko vyedi.
Niko fresh kabisa.
Watu wetu wa Tanga wanasemaga uko vyedi, maana yake uko vizuri.
Uko vizuri.
Mimi niko vizuri.
Sasa basi, naomba urejee. Naheshimu sana taarifa zako za kimichezo, lakini naomba niwe wa kwanza.
Ndio. Haya, sasa kabla haujakuwa wa kwanza, ngoja niende kwa mtiririko wangu ambao mimi kwanza nimeuandaa.
Sawa.
Alafu wewe utakwenda kuwa wa kwanza, nitakupa nafasi.
Mimi nipo.
Ehe. Siku ya Jumamosi, tuanze na Ijumaa. Siku ambayo tulifunga kipindi hapa na tukaenda kwenye weekend, ilikuwa ni majira ya saa 1 jioni. Young Africans wakiwa pale Alexandria, Misri, walipokea kichapo cha mabao 2-0.
Walikung'utwa
Ehe, dhidi ya Al Ahly, mabingwa wa kihistoria wa Afrika, wa klabu bingwa Afrika hawa.
mabingwa wa karne.
Ehe, 2-0.
2-0. Sio sifuri.
Sifuri ni nini?
2-0.
Hizo hizo.
Sifuri ni nini?
Niwape story ya sifuri.
Ehe.
Sifuri ni kwamba hakuna kitu.
Ya ngoja, niwape story ya sifuri.
Tupe baba.
Hiyo ni umesema matokeo ya Yanga na
Na Ahly.
National Ahly.
Al Ahly, si ndio? Sasa hiyo ni 2-0. Sawa?
Ndio sifuri.
2-0. Mimi primary nimesoma na kabila la Wamasai na Waarusha, darasa zima Waswahili tulikuwa kama hatupungui 9. Shida iliyokuwepo kwa wale ndugu zangu wa Masai ni kwenye kutaja sifuri, kwa sababu wale wanamwanya
Wewa, ile jino la chini hapa kama unalipiga starter kaka.
lile jino linalotolewa lile. Sasa mwalimu akisema sema sifuri, yeye anasema sufuri. Kwa hiyo Yanga alichapwa 2-0. Hasani oye!
Hii ni maajabu. Unajua nacheka kwa nini?
Tone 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 Hasani.
Hii ni maajabu. Yanga walifungwa, lakini mbali na kufungwa kwa Yanga, unajua ukiangalia
Wewe sikiliza, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza Jamali.
dakika 90.
Jamali tulia kwanza. Jamali mtulia kwanza.
Jamani tulia. Hebu sikiliza mtiririko huu huku.
Tunaanzia hapa. Waliokuwa ugenini wote, Simba, Yanga wote wamefungwa. Simba kafungwa kistaarabu.
Sana.
Yanga kakung'utwa 2-0, si ndivyo?
Dalali kama ananisikia.
Sasa wote kwa pamoja tunawawekea wimbo ambao unatamba sana sasa hivi mitandaoni. Huu hapa.
Kuna kitu sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi hakuna kitu. Namba hasi ni
Sifuri
Maana yake hakuna kitu.
Hamna kitu.
hakuna kitu.
Sasa mbaya zaidi ipo kwa wekundu wa Msimbazi ambao wao baada ya michezo mitatu ya mzunguko wa kwanza wa mashindano ya klabu bingwa Afrika, wao hawajavuna alama yeyote kwa sababu mechi ya kwanza Benjamin Mkapa walifungwa dhidi ya Petro Atletico ya Angola 1-0, na walipoelekea kule Mali walifungwa na Association Sportive de Malien.
Stade Malien. Malien.
Sio, walifungwa 1-0. Ndivyo eh? Lakini Jumamosi pia wakafungwa Na Esperance de Tunis pale Tunisia bao 1-0. Sasa bao ambalo liliwafanya Simba wawe katika hali ya kutopata alama yoyote ilikuwa kama hivi.
Ben Mida, long ball. Now a chance maybe, and there's the opening goal. A great
Huyu aliyowafunga anaitwa Diarra.
Sema ile timu ile.
Jana kama kumbukumbu zangu sio ni sahihi.
Timu ina wabongo wengi jamani.
Ndio timu Simba ndio timu pekee ambayo haina alama hata moja katika hayo mashindano.
Yaani katika klabu bingwa Afrika hata moja haina alama yeyote, haijapata sare kwenye mchezo wowote.
Ndio ambayo haina alama hata moja. Kumbe jana nilikuwa nasikia vizuri.
Simba hao
Wanagawa utamu.
Yaani kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba ni nehi.
nehi kabisa.
Nehi.
Simba Sports Club hao.
Yeah, lakini wana chance pointi 9. Si wamebakiwa na pointi mechi ngapi? Mechi tatu, mechi ngapi?
Anayeongoza kundi ni Stade Malien akiwa na pointi 7, anafuatiwa na Esperance de Tunis akiwa na alama 5, anafuatiwa na Petro Atletico akiwa na alama 4, lakini Simba yeye akiwa hana kitu.
Pointi 7. Alama 4.
Yaani sio kitu. Hana chochote.
Hana chochote.
Yaani hata ile
Kwa maana ya goli
Ana negative ngapi?
ana goli moja, ana negative 3, amefungwa goli 4.
Ana goli moja alimfunga nani? Ana goli moja alimfunga nani?
Tuangalie hapa.
Anadaiwa magoli 3.
Kwa hiyo what is next baada ya hii?
Si anarudi?
Anacheza na Esperance de Tunis.
Anarudi kucheza, kurudia naye baba.
Wanarudi kucheza naye home hapa.
Home hapa. Na home hapa lazima.
Ile mechi ya Stade Malien ya pale Bamako amefungwa.
Kwa 2-1.
Alifungwa 2-1 kwa Simba na goli moja la kufunga, lakini amefungwa magoli 4
Manne.
Manne.
kwenye mashindano yote.
Ambao wanakuja kurudiana huku Bongo. Sasa kwa nini Hasani tusizungumze na Ahmed?
Ahmed nani unamzungumzia wewe hapo?
Si msemaji?
Ahmed Ali.
Ahmed Ali.
Akamleta yule dogo wa kitochi.
Sasa ubaya Ahmed Ali alitoa kauli mbaya kwamba wakati makundi yanapangwa ya klabu bingwa Afrika, alitoa kauli kwamba timu yoyote ile kwenye hizi timu unaweza kuta wewe unaenda kwenye klabu bingwa, lakini unaenda kuona gawa utamu tu kwa watu wengine.
Ndio alitoa hiyo kauli.
Na baada ya Simba kufungwa mchezo wa pili mfululizo,
Ila ya Amerika mdomo.
baada ya Simba kufungwa mchezo mbili mfululizo, aliulizwa, je, Simba imegawa utamu kwa watu wengine? Akasema a, ili ugawe utamu inabidi ufungwe mchezo mitatu mfululizo.
Liz.
Hapo ndio maana ya kugawa utamu. Sio, unaelewa ndugu zangu?
Mimi nimekuelewa. Ndio maana mimi nasema hayo yote tuachane nayo. Lakini tubaki kwenye point yangu.
Sasa Ahmed Ali kipindi anasema hayo, msikie hapa.
Unajua kwenye kila kundi lazima kuna timu inakuwa inagawa utamu kwa wenzie. Kwenye kila kundi. Haijalishi mashindano gani. Kila kundi. Nyinyi chunguzeni. Fanyeni utafiti. Kwenye
Hii ilikuwa kabla ya Simba kupoteza mchezo mitatu mfululizo.
Lakini nyinyi wewe Hasani Kiswahili umesoma, si ndio?
Mimi nimesoma.
Jamani Kiswahili umesoma?
Nimeenda nacho.
Vizuri. Unaelewa kauli? Umeelewa kauli?
Ehe.
Haja define ama hajafafanua ni utamu wa aina gani.
Ehe, sasa msikilize hapa anapoulizwa kwamba
Sasa hivi nyinyi ndio wagawa utamu wa kundi.
Utamu ni mechi ya tatu ndo unaingia kwenye
Mpaka mechi ya tatu.
Mechi ya tatu, mechi mbili.
Mechi ya tatu ndio unakuwa mgawa, akafungwa mechi tatu.
Utamu.
Kwa hiyo Simba ni mgawa
Utamu.
Kwa hiyo Yanga na Simba weekend hii ni wagawa utamu.
Ndio wagawa utamu.
kwa mujibu wa Ahmed Ali.
Na wamegawa utamu kwa National Ahli, yani wamegawa utamu kwa Waarabu.
Sasa ulikuwa unapita njia ndefu ya nini?
Wamegawa utamu kwa Waarabu.
Kwa Waarabu.
Yanga na Simba wamegawa utamu kwa Waarabu.
Ila mimi namshauri ndugu yangu Ahmed. Naomba alizingatie ushauri wangu. Hii game inachezwa lini? Ya Simba.
Wiki moja tarehe
Wiki hii Jumamosi hii Simba anakuwa mzigoni.
Hii Jumamosi. Hii Ahmed, ongea na yule dogo wa tochi.
Simba anakiwasha. Alete zile leza zile.
Ongea na yule dogo. Yule dogo alipiwe tiketi aje. Tuchape kitochi pale. Tuendelea sana.
Kama hujajiandaa vizuri hata ulete nini.
Simba mechi inayofuatia anacheza Ijumaa
Ni Ijumaa
Na wale wale.
tarehe 30 dhidi ya Esperance de Tunis pale kwa Mkapa.
Na Amani. Kwa Mkapa au Amani?
Simba anachezea kwa Mkapa, Yanga ndio
Sema anachezea kwa Mkapa bana wewe. Alafu Jamali wewe na mpira, wewe na mpira ni kama mimi.
Amani.
Kwa hiyo wewe unaenda kwa step.
Alafu na Singida Black Star na Azam pia wanacheza pale Amaan Complex. Si ndio?
Sawa bana.
Na Azam imekuwaje?
Sasa Azam FC wao wameshinda mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi tangu waanze kushiriki msimu huu.
Azam ameshinda kwa mara ya kwanza na ameshinda mchezo wa kwanza
Niliona vibaya au niliona goli mbili? Mbili tatu.
Wameshinda 2-1.
2-1. Nairobi City.
2-1 na hili lilikuwa goli lao la pili
Himid has climbed it over the line, forced it over. And Azam, with just over 10 minutes on the clock,
likifungwa na Himid Mao Mkami.
Deflection ya kipa.
take the lead for the first time in the game.
Angalia hiyo.
And it is the veteran, Himid Mao Mkami, who has steered it in.
Kwa hiyo Florent Ibenge amefanikiwa kuipatia ushindi Azam kwenye mchezo wa kwanza wa Nairobi Stars ya pale Nairobi, Nairobi United.
Nairobi City.
2-1 Azam kashinda bwana.
Na Singida pia alishinda 1-0.
Singida jana kwenye uwanja wa Amaan Complex alishinda 1-0. Sawa bwana Castro, tuko vizuri hapo?
Kwa hiyo
Mimi nimekuelewa na kusubiri kwenye kii.
Azam na Singida hawajagawa utamu.
Sasa Castro ulisema wewe utakuwa wa kwanza kuongea. Ongea kile ambacho unataka kukiongea.
Umefika kwenye pointi. Hivi Hasani, siku ile pamoja na ukiande wangu kwenye michezo.
Naam. Ndio.
Siku ile niliwaambia nini hapa wewe na mbaba?
Kuhusu kitu gani? Si wewe si uelezee Castro.
Kuhusu issue ya Arsenal na Man U.
Huko hatujafika.
Basi kama hatujafika endelea na mambo yako.
Tutaendelea tu kufika.
Yaani wewe utakuja tu kwenye
Huko sasa Arsenal dhidi ya Manchester United jana pale Emirates Stadium.
Wewe jichanganye.
Arsenal walifungwa 3-2.
2.
3-2 na Mbaba VC Ijumaa iliyopita aliahidi kwamba alisema kwamba
Alisema mimi nimletee kizibo.
uwele anaotumia bwana Castro yeye anaujua. Kwa hiyo atamzawadia kreti na leo kachana ugavu. Si ndio?
Anamuonea huruma.
Kitu ambacho nimekipenda kwenye huu mchezo ni namna ambavyo wachezaji wa Manchester United waliamua kucheza na nafasi ambazo walizokuwa wanazipata. Mchezo haukuwa mgumu kwa United kwa sababu walifanya kila kitu ambacho walikuwa wamekipanga kwenye huu mchezo. Yanaogopa sana timu ambayo inakuja kwenye mchezo inajua wao wanataka nini kwako. Wanakuja kwako kuzuia, sio kwamba wewe ni timu yako ipo bora au umewazidi, hapana. Ni kwa sababu wao wameamua kuzuia. Unapata goli, wanaamua kuongezea gia kidogo,
Unajichanganya mwenyewe.
Hii mechi mimi nilicheza Formula moja.
Moja.
Hii mechi mimi niliangalia dakika 45 cha kwanza.
Ndio kipindi cha kwanza.
Kipindi cha pili nilikuwa nasikiliza nikiwa siangalii TV. Yaani nasikia sauti.
Yaani TV umewekea mgongo.
Sipo, yani yuko nje kabisa.
Timu bora kiwanjani jana imeshinda.
Ila niliyekuwa nimekaa naye ni shabiki kindaki ndaki wa Arsenal.
Pia Arsenal.
Arsenal ndio wametangulia kufunga ile goli. Walivyofunga ile Arsenal, nikamwambia mwamba, hii game mnafungwa. Yaani nilisimama kwenye msimamo wangu ule ule niliosimama nao na mbaba.
Arsenal.
Nikamwambia hii game kwa mpira ambao Man U wanaucheza. Sijui shida ya Man U ni moja sana. Na jamaa, sijui waga wanafikia wapi wale.
Shida ya Manchester United ndio shida ya Arsenal. Kama ukiangalia vizuri, shida ambayo inawasumbua United ndio shida ya Arsenal, hasa kiwanjani. Arsenal haichagui mechi za kushinda.
Yaani Arsenal ukienda kwenye game hii hawajui wanaenda kufanya nini, lakini wanataka kushinda. Wanavyocheza kwenye game hii na game inayokuja ni vitu viwili tofauti.
Hatari, kuna kitu
Yaani kuna muda hata mimi nasemaga mimi ningekuwa na timu ya Brighton, mimi ndo kocha wa Brighton. Mimi Arsenal namfunga. Anifungi mimi Arsenal. Kwa sababu game inayocheza No, mimi Arsenal nakwambia kwamba Arsenal anavyocheza mechi hii ya leo hii na mechi inayokuja ni copy and paste.
Wewe si Arsenal lakini.
Ukiangalia game ambayo kacheza dhidi ya ile ya Nottingham Forest na Inter Milan, ni game ambayo kaja kuikopi kwenye mechi dhidi ya United.
Inter Milan.
Lakini United mtego wao ulikuwa ni mdogo sana kwa Arsenal. Ulikuwa ni mtego wa kuifanya Arsenal wajisikie wako huru wakiwa na mpira.
Wa relax.
Nyinyi chezeni mpira, sisi tupo hapa na matarajio yetu haya mawili. Hamtufungi, tunawafunga. Mwisho wa siku Matheus Cunha akaja kushindilia msumari wa tatu, muda ambao Arsenal hawana hili wala lile.
Wala lile.
Wakakutana na kitu cha moto kutoka kwa Matheus Cunha.
Embu.
Now needs an option. Finds it. Cunha through. Chance here for Cunha! Matheus Cunha has fired home!
Arsenal ambayo inasifiwa
Huyu mchezaji anaitwa nani?
Matheus Cunha.
Matheus Cunha.
Cunha hii ninayojua mimi.
Ni C-U-N-H-A.
C U N H A.
Okay.
Hii ukiangalia hii goli inafungwa, Arsenal wanasifiwa kuwa na ulinzi bora sana. Sasa hapa ilikuwa ni kwenye mipira ya second balls ambao Arsenal msimu huu mzima kwenye mechi zake zote kubwa dhidi ya Chelsea, dhidi ya Manchester City, dhidi ya Liverpool ambao mechi ya mwisho ilifanyika hapa hapa Emirates.
Liverpool.
Arsenal waliruhusu Liverpool wamiliki game nzima. Wao ndio walikuwa timu ya pili kiwanjani. Kwa nini? Arsenal walikuwa hawadili na second balls. Kumbuka kwamba Arsenal ndio timu ambayo ina viungo wazuri kwenda hewani na viungo wazuri kwenye kumiliki mpira.
Lakini
Lakini hawadili na second balls.
Lakini average viungo wengi wa Arsenal.
Hapana, viungo wa Arsenal sio average hata kidogo.
Average player. Average player.
Nyinyi mmeanza kuzungumza habari za lugha zenu za kimichezo hapa mimi.
Yaani ni viungo wa kawaida.
Average maana yake ni kiungo wa kawaida.
Kawaida.
Anachokisema Jamali
Ni kiungo, ni viungo wa kawaida.
Hapana. Kiungo gani wa Arsenal ni wa kawaida?
Zubimendi.
Hapana.
Kawaida.
Zubimendi sio kiungo wa kawaida.
Kwako wewe.
Yani kawaida.
Kwako wewe.
Yani Mimi simuoni Mike Merino kiungo wa kawaida sana pale Arsenal.
Kiungo gani mwingine wa kawaida? Michael Carrick kipindi anacheza, Sergio Busquets kipindi anacheza, hawa ni viungo ambao kila mmoja alikuwa anasema ni viungo wa kawaida. Ukimwangalia Zubimendi akicheza, ni mchezaji ambaye hataki zile sifa ambazo watu wengine wanapewa. Huyu utamuita wa kawaida kama wewe pia mpira na uangalia kwa jicho la kawaida.
Ni kawaida. Yaani unajua ukawaida unaupata pale ambapo
Ngoja, Jamani, subiri kwanza. Usipoteze muda hapo. Wewe mpira unacheza?
Mimi nimecheza. Wewe kiungo ni kwa sababu ukiangalia Zubimendi anachokifanya na alichokuwa anakifanya mtu aliyeondoka pale, unaona kabisa bado aliyeondoka alikuwa anafanya vitu vingi vizuri kuliko aliyeondoka.
Aliondoka ni nani ambaye unasema Thomas Partey.
Thomas Partey. Thomas Partey. TP alikuwa anafanya vitu vizuri sana. Lakini angalia Mikel Merino alivyokuja pale na alivyokuwa anafanya Granit Xhaka. Angalia anachokifanya pale anachokifanya pale Sunderland. Unaona kabisa, mbona kama hivi viungo hao, hivi viungo waliosajiliwa na walioondoka, yani utofauti wao walioondoka ndio wako vizuri kuliko waliokuja wa kawaida. Eberechi Eze umemsajili.
Mimi sitini.
Unamchezesha eneo ambalo alikuwa anacheza Crystal Palace.
Mimi sitii neno naloweza kusema.
Sasa mimi nataka nikupe neno.
Subiri.
So umesema utii neno? Timu zote ligi kuu ya Uingereza zilikuwa zinacheza nyumbani jana zimefungwa. Zote. Zilikuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani jana zimefungwa. Nitaka nikupe neno hilo. Brentford walikuwa wanacheza na Nottingham Forest. Nottingham Forest wameshinda goli 2-0. Aston Villa walikuwa wanacheza na Newcastle. Newcastle amepigwa akiwa nyumbani kwake goli 2. Umeelewa bana? Alafu Crystal Palace akiwa pale Selhurst Park alikuwa anacheza na Chelsea, kapigwa 3-2, 3-1 na Chelsea. Arsenal alikuwa pale Emirates alikuwa anacheza na Man U, kapigwa 3-2 Na Man U. Timu zote za ligi kuu ya pale England ziko zinacheza nyumbani.
Hasani, haya maelezo ninayopewa na Jamali ni ya kweli?
Amesema Jamali.
Ana ni ya kweli?
Ah, amesema Jamali hapo.
Mwambie atafute athibitishe.
Eh bwana, mimi namaliza.
Sema kabla hujamaliza.
Mbona
Eh.
Usiende speed. Kabla hujamaliza.
Ehe.
Mbaba dalali namba 1. Tafadhali na kuomba. Wasikilizaji ni mashahidi. Wewe ulisema ya kwamba mimi Arsenal akifungwa na Man U kuna kreti
Litokee.
Linatakiwa liwepo. Sasa basi, wewe uko kwenye semina, mimi utanikuta Ofisini kwako Salamani.
Ofisini.
Niko ya sita.
Uko pale.
Utanikuta niko ya sita. Maelekezo yapewe shemeji.
Atakukuta huko?
Ya sita.
Yaani kwenye